Zaka za kazi, kwanza cheo kimebadilika au bado kile kile?
Mimi tangu naingia Azam FC mimi ni mkuu wa idara ya habari. Kwa sijawahi kuwa afisa habari. Na kwenye klabu yetu tangu mimi naingia kulikuwa hakuna afisa habari. Kwa hiyo mimi nikawa nafanya na majukumu ya afisa habari ambayo sio yangu kimsingi. Kwa hiyo nilikuwa navaa kofia mbili, lakini bahati nzuri kapatikana afisa habari. Kwa sasa mimi nabaki na majukumu yangu ya msingi ambayo ni mkuu wa idara ya habari.
Sasa mkuu wa idara ya habari ya klabu ya Azam Zaka za Kazi, tangu ligi imeanza mwaka jana 2022 mwezi Agosti mpaka sasa hivi ambako tupo, unaizungumziaje ligi kwa namna ambavyo umeiona, mbali na ukizungumzia klabu yako, ligi kwa ujumla?
Ya ligi kwa upande wa timu kuna mabadiliko makubwa sana, kwa maana kwamba aina ya wachezaji ambao zinasajili, maandalizi, kufika kwenye vituo, pesa ambazo AZAMTV wametoa zimeleta tija kubwa sana, kwa sababu zamani timu zilikuwa zinasafiri namna hii. Timu inatoka mkoani ina mechi Dar es Salaam labda, au inatoka mkoani upande mmoja wa nchi labda kanda ya Ziwa inakwenda nyanda za juu kusini. Wanasubiri mpaka siku moja kabla ya mechi, wanasafiri usiku kucha ili wafike tu wacheze mechi na waondoke, kwa sababu hata gharama za kukaa eneo kwenye kituo cha mechi angalau siku moja hawana, na wanalala kwenye basi. Wakifika sehemu wanachukua chumba kimoja guest, alafu wanalala wote humo, angalau wapate nafasi ya kuoga na nini, alafu asubuhi wanaondoka. Hayakuwa maisha kabisa yale. Sasa hivi kidogo kuna mabadiliko. Kwa hiyo timu zina jeuri ya kuweza kufika siku moja kabla kwenye kituo cha mechi, zikapumzika, alafu kukawa na mechi. Ndio maana huoni saba saba zikawa nyingi kwenye ligi sasa hivi. Ligi imekuwa ngumu. Kwa hiyo ligi hilo sawa upande wa maandalizi, lakini hata upande wa usajili timu zinasajili vizuri sana.
Na kila kitu ambacho kinakuwa kiko vizuri ama kiko bora kinakuwa kina mapungufu sehemu sehemu. Kwa namna ambavyo umeutazama hadi sasa hivi tuko mzunguko wa 20 na kitu, sehemu gani ambapo unaona kidogo hapako sawa?
Sehemu ambayo haiko sawa ni kwenye miundombinu na kwenye uamuzi. Hayo ni maeneo ambayo yana shida. Of course shida ya uamuzi hauwezi kuimaliza siku moja, ni shida ya miaka mingi sana, kwa sababu labda tufikie kutumia AI kwenye mpira. Sijui kama unaelewa nikisema AI.
AI ni nini?
Ni artificial intelligence, yani kutumia labda tuseme watu au maroboti ambayo yatafanya shughuli za watu. Maana dunia sasa hivi inahamia huko. Watu wanaanza kutumia AI katika maeneo mengine huko. Sasa labda hiyo itatupunguzia makosa, lakini as long as tutatumia hawa watu tutakuwa na makosa hayo. Kitu ambacho tunaweza kukibadilisha immediately ni miundombinu. Tunacheza mpira kwenye miundombinu mibaya sana. Kwa hiyo inapunguza ubora wa mechi, lakini pia inaongeza majeraha kwa wachezaji. Achilia sehemu ya mechi, sehemu ya kuchezea mechi, lakini pia sehemu za mazoezi. Timu inatoka Dar es Salaam inakwenda labda Singida kucheza mechi. Uwanja wa Singida unaweza ukawa bora ule wa mechi, lakini viwanja vya mazoezi Singida hakuna. Kwa timu itakaa pale haifanyi mazoezi ya kutosha kuelekea mechi hiyo. Ni shida sana. Kwa hiyo kuna mambo tuangalie, turekebishe miundombinu. Kwa mfano wanasema sheria ya mpira wa Tanzania, ligi ya Tanzania, ili kocha mkuu wa timu lazima awe na leseni A ya CAF. Kocha msaidizi awe na leseni B. Leseni A maana yake nini? Leseni A ya CAF maana yake ni kocha ambaye anaweza kafundisha Champions League ya Afrika. Sasa una kocha ambaye ana kiwango cha Champions League ya Afrika, halafu una uwanja wa ndondo. Unaona shida inavyokuwa. Kwa hiyo tutengeneze viwanja vyetu na wenyewe viwe vya hadhi ya Champions League. Yaani unakuwa na kocha wa Champions League anafundisha timu inayocheza kwenye uwanja wenye hadhi ya Champions League. Hapo ligi ndio itakuwa nzuri.
Tunavaa viatu vya shabiki wa kawaida ambaye yuko ndani ndani, hapati nafasi ya kukutana na Zaka, hapati nafasi ya kukutana na Ahmed, pengine Ali Kamwe. Huku nje wanaweza wakaona kama nyie ni paka na panya. Si kitakuwa sawa nikitumia msemo huu. Nataka nisikie kutoka kwako, mkiwa karibu mnapata nafasi ya kupiga story kama washikaji nje ya majukumu ya kazi, au pengine kazi mnazozifanya zimewapunguzia ushikaji. Nataka kusikia experience katika hilo kutoka kwako.
Labda nimuulize shabiki wa kawaida, aidha wewe ni shabiki wa Yanga, wa Simba au wa Azam, mtaani kwako hakuna shabiki wa timu nyingine? Mnagombana kwani mkikaa nyumbani kwenu, mkiwa mtaani kwenu? Kwa sababu najua hata wakati mko shule, mko mtaani, mko kwenye daladala, mko kila sehemu, mnakutana na watu wa timu tofauti tofauti. Hakuna ugomvi. Hauwezi kama ambavyo yeye mtu shabiki hagombani na mtu aliyeko jirani yake, kwa mfano shabiki wa Yanga hagombani na shabiki wa Simba mtaani kwake. Na si ni hivyo hivyo. By the way, si ni zaidi ya wao, kwa sababu sisi ni watu ambao tumefanya kazi pamoja muda mrefu. Yaani achilia kwamba Tunafanya kazi kwenye vilabu, lakini tumetoka kufanya kazi sehemu moja. Na hawa ni vijana wangu ambao mimi nimewapokea kazini. Nimekaa nao muda mrefu. Kwa hiyo hatuna tatizo hata kidogo tangu wakati huo. Mimi niwaambie watu, mimi wakati nakuwa naingia Azam FC, mechi yangu ya kwanza kama mfanyakazi wa Azam FC ilikuwa dhidi ya Simba. Na ile mechi tulipoteza 3-2. Tuko uwanja wa Mkapa pale. Mimi nimetoka pale nimevurugwa. Ahmed Ally bado hayuko Simba, hayuko wapi. Alinibeba kwenye gari yake mpaka nyumbani kwangu. Alinichukua pale akanipeleka mpaka nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi hao ni watu ambao tuko nao vizuri tu. Yaani haijawahi kuwa na shida hata siku moja. Yaani ni watu ambao tuko vizuri sana.
Ushawahi kuchukizwa na uchambuzi wa mchambuzi yote kuhusu klabu yako?
Mtu kuchambua sivyo. Unajua uchambuzi ni tofauti na maoni. Maoni unakutana na mtu mtaani unamuuliza hili jambo hili wewe labda unaliona vipi au jinsi ambavyo yeye analichukulia. Lakini uchambuzi ni zaidi ya hapo. Uchambuzi unahusisha takwimu, unahusisha utafiti na vitu vingi sana. Yaani huwezi tu kuchambua kwa sababu unatoa maoni kama mtu mwingine mtaani, no. Ukishaitwa mchambuzi, maana yake lazima ufanye utafiti kwenye hilo jambo. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya uchambuzi alafu hana utafiti wowote. Yaani unamwona anachokichambua hakijui. Hiyo ndio shida. Lakini sio kama ananichukia, sio kama anachukia, naona kuna shida. Ya, hiyo.
Na ukipewa tuzo moja umpatie mchambuzi, kwa namna ambavyo unawatazama wachambuzi wanaochambua, tuzo yako utampa nani kwa msimu huu?
Wengi tu wanachambua. Hapana, wanachambua vizuri wengi. Tunajua uchambuzi uko hivi. Kuna mtu anaweza kama mchambuzi mzuri sana kwa takwimu. Kuna mtu anaweza kama mchambuzi mzuri sana kwa records. Kuna mtu akawa mchambuzi mzuri sana kwenye siasa ya michezo. Hicho kitu msisahau. Mpira, kwa mfano mpira una ufundi, una siasa. Sasa kuna mtu anaweza kama mchambuzi mzuri sana kwenye siasa za mpira. Kwa hiyo tuko tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mmoja yuko bora katika eneo lake. Huwezi kumpa tu mmoja hii tuzo yako. Hapana. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Bana Zaka za kazi, asante sana, asante kwa ushirikiano kwa hiki ambacho umetuonesha.